Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu, kwa baraka, kwa uponyaji na kwa miujiza ambayo Mungu anazidi kututendea. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu kweli hutenda. Tunapomtumainia Mungu hutupigania katika maisha na hutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 7 mstari wa 7 hadi 14. Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo, waliwaogopa Wafilisti. Basi wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Endelea kumlilia atuokoe kutoka kwa Wafilisti. Kwa hiyo Samueli alichukua mwana-kondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa nzima. Kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Samueli alipokuwa anatolea ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia kuwashambulia Waisraeli. Lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti na kuwavuruga Wafilisti. Nao wakatimuliwa mbele ya Waisraeli. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Bethkari, wakawaangamiza. Kisha Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni. Akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Siku hiyo Wafilisti walishindwa na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote Samueli alipokuwa hai. Miji yote ya Waisraeli ambayo Wafilisti waliiteka kati ya Ekroni na Gathi ilirudishiwa Waisraeli. Nao walikomboa nchi yao kutoka kwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Waisraeli na Waamori. Neno la Mungu. Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Unaposikia mtu akisema Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa, namaanisha kama sio Mwenyezi Mungu hatungefika mahali ambapo tumefika sasa hivi.
Kama sio Mwenyezi Mungu, hatungefika mahali tumefika sasa hivi. Imekarimu mkono wa Mungu. Tumekuwa na vizuizi vingi, tumekuwa na changamoto nyingi, tumekuwa na mambo mengi ambayo kama Mungu hangeyaondoa mbele yetu, hatungefika mahali ambapo tumefika kwa sasa hivi. Kwa hivyo ni Mungu tu ametusaidia kuweza kufika pale ambako tumefika. Ni Mungu tu ametuwezesha kufika pale ambako tumefika. Kama sio Mungu hatungekuwa hapo. Kama sio Mungu hatungefika hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio, angalia tu maisha yako. Mungu amekulinda kwa hatari nyingi. Watu wengi waliinuka wakuue, watu wengi waliinuka wakunyamazishe, wakumalize, lakini hawakupata hiyo fursa. Hawakupata hiyo fursa. Walitaka wakutendee maovu, lakini Mungu alikuepusha na mipango yao. Ndio maana umefika wakati huu. Kwa hivyo tunasema Ebenezeri, yaani Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Mambo ni mengi yamefanyika, vituko ni vingi, wanaong'ang'ana na wewe kumaliza ni wengi, ila Mungu amekusaidia mpaka sasa. Ila Mungu amekusaidia mpaka sasa. Yaani inamaanisha imemkarimu tu mkono wa nani? Wa Mungu. Karimu mkono wa Mungu.
Katika somo letu la leo, Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Waisraeli wamewakosea nini? Mbona muende kuwashambulia? Waisraeli wamekusanyika, mnataka kwenda kuwashambulia, mbona? Muache. Kuna watu wanaposikia mko na umoja fulani, wanakuja kupambana na nyinyi, wanakuja kuharibia maisha, wanajitokeza kuwasumbua na kuwahangaisha katika maisha, kwa sababu wameona umoja wenu, wameona unity yenu. Kwa hivyo nyinyi endeleeni kukaa pamoja, endeleeni kukaa pamoja, na hivyo ndio Mungu atawafungulia njia. Tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu. Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo, waliwaogopa Wafilisti. Kweli, watu ambao hawakutakii mema, ukisikia wanakuja, lazima utaogopa. Lazima utaogopa, kwa sababu hawana nia njema na wewe. Basi wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Walimwambia Samueli, hatuko vizuri, Wafilisti wanakuja kutushambulia. Kweli usiache kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Tutetee kwake Mwenyezi Mungu. Tulilie kwake Mwenyezi Mungu. Tulilie kwake Mwenyezi Mungu, mambo yetu itakuwa vizuri, itakuwa vizuri.
Wanajua Mungu akiingilia kati, hawa Wafilisti hawatawaweza. Wanajua kesi yao wakikabidhi mkono za Mungu, hapo wameshinda. Hapo wameshinda nini? Wameshinda. Kila wakati wanapadri tunapokuwa na changamoto, hebu tuambie makuhani watuombee, watutolee misa takatifu. Makuhani watuombee, watutolee misa takatifu, na mambo yetu itakuwa vizuri, na njia zetu zitafunguka. Njia zetu zitafanya nini? Zitafunguka. Njia zetu zitafunguka. Unaambia makuhani waambie Mungu kitu kutuhusu sisi. Hali yetu sio nzuri. Endelea kumlilia atuokoe kutoka kwa Wafilisti. Wafilisti sio watu wazuri. Wafilisti wa magonjwa, wachawi, watu wabaya, watu wa kututesa. Tunaomba tu Mungu atuondoe kwa mikono za watu kama hao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa nzima. Unapokuja katika hizi mikono za mapadri, unapokuja mbele zake Mwenyezi Mungu, ni vizuri kutembea na sadaka yako, kwa sababu haujui ni sadaka ngapi ambazo watu wametoa juu yako ili uharibike, ili mambo yako yasiende vizuri. Wametoa. Wametoa tena wametoa nyingi sana ili mambo yako yasiende vizuri.
Ndio Samueli ndio anaenda kutoa sadaka, na hiyo sadaka itafanya kazi mara moja. Hiyo sadaka itafanya kazi mara moja. Samueli anapotoa sadaka, kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Ona, Samueli ametoa sadaka, amemlilia Mwenyezi Mungu juu ya Waisraeli, naye Mungu akajibu kilio chake. Mungu akajibu kilio chake. Sasa sikiza, Samueli alipokuwa anatolea ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia kuwashambulia Waisraeli. Wakati anatoa sadaka ya kuteketezwa, ndio wakati Wafilisti wanakuja kushambulia Waisraeli. Wakati wanakuja kushambulia wakina nani? Waisraeli. Sasa kazi ya sadaka utaona, kwa sababu wanatoa sadaka, kwa sababu wamemlilia Mwenyezi Mungu, na kwa wakati huo ndio Wafilisti wanakuja kuwashambulia. Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti na kuwavuruga Wafilisti, nao wakatimuliwa mbele ya Waisraeli. Kwa sababu ya nini? Ya sadaka. Kwa sababu ya sadaka. Wafilisti, Mungu kutoa sauti kubwa ngurumo dhidi ya Wafilisti. Mungu atafanya tu kitu kitakachowavuruga maadui zako, kitakachowavuruga wanaokufuatilia, kitakachowavuruga wanaokufanya vitu vibaya katika maisha yako. Tutoe tu sauti. Sauti peke yake itawanyamazisha. Sauti peke yake itawaondoa.
Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Atatuongoza, atatutetea. Wana wa Filisti wamevurugwa, wametimuliwa mbali. Wametimuliwa mbali. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Beth Kari, wakawaangamiza. Imagine watu ambao walikuwa wamewatishia maisha, wameweka uoga, lakini kwa sababu walisimama na sadaka zao, walimulilia Mungu, waliweza kuwaangamiza. Waliweza kuwaangamiza. Waliweza kuwaangamiza. Kisha Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Ndio maana nimesema wana Padre Pio, kufikia mahali ambapo tumefika ni mkono wake Mwenyezi Mungu. Ni mkono wake nani? Mwenyezi Mungu. Ni mkono wake nani? Mwenyezi Mungu. Kama sio Mungu, Wafilisti wangetumaliza kabisa. Wafilisti wangetumaliza kabisa. Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Siku hiyo Wafilisti walishindwa na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote wa Samueli alipokuwa hai. Mungu na akawazuia maadui zetu wasituvamie hata kidogo.
Kwa sababu walitoa sadaka na wakasimama mbele za Mungu vizuri, wakamlilia Mungu. Ona sasa baraka zingine zinaongezeka. Miji yote ya Waisraeli ambayo Wafilisti waliiteka kati ya Ekroni na Gathi ilirudishiwa Waisraeli. Yaani kuna urejesho. Nao walikomboa nchi yao kutoka kwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Waisraeli na Waamori. Wana Padre Pio, tujifunze kusimama na sadaka zetu, tujifunze kumlilia Mwenyezi Mungu, tujifunze kuambia mapadre watutolee misa takatifu. Tuona mambo ambayo Mungu atatutendea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unatujalia katika maisha yetu. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia mema yake Mwenyezi Mungu juu ya kila mmoja wetu ambaye anasikiliza hili somo. Mungu, tunakutegemea na kutumainia wewe. Wafilisti ni wengi wanaokuja kutushambulia, wanaokuja kufanya maisha yetu kuwa magumu. Naachilia fire. Naachilia nguvu za Mungu, tukiharibu ratiba zote za Wafilisti za kutuangamiza, tukiharibu mipango yote ya Wafilisti ya kuturudisha nyuma. Mungu, tutetee na tupiganie. Tunajua ni kwa sababu yako tumeweza kufika hapa mahali ambapo tumefika. Usituache tuangamie, usituache tupotee, usituache Wafilisti watuhangaishe katika maisha yetu. Damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu ikanene mema. Mambo makubwa ya Mungu yazidi kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukifungua njia. Sikubali tubaki tukiumia, tubaki tukiteseka. Naomba Mungu awaondolee Wafilisti wote, naomba Mungu awaondolee mabaya yote ambayo ilikuwa inakuja kuwatesa. Pia Mungu akakutana na mahitaji yenu ya kila siku. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea ushindi, endelea kutuombea mema kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki wana Padre Pio na wote ambao mmesikiliza somo. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.